Chama cha Mapinduzi kinaona fahari kubwa sana ya kuwa na kikao kama hiki, kwa sababu kikao hiki kinaonyesha au kinaeleza mwendelezo wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Kikao hiki hapa ni mwendelezo wa utekelezaji wa kipengele kwa kipengele wa ilani ya uchaguzi, na baada ya kupitia baadhi ya maelezo yanayohusu kazi tunazofanya hapa leo, ninaona maelezo haya ni kutekeleza yale yaliyoko katika kipengele namba 107 cha ilani ya uchaguzi ya mwaka wa 2020-2025 ukurasa wa 180 na 159. Na vile vile tunaona kabisa huu ni mwendelezo wa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ambayo wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu ulishawahi kuiwasilisha kwenye vikao vya chama, ikieleza utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwa kipindi cha mwaka wa 2020 hadi 2022, na haya ambayo yanaonekana kujadiliwa leo au kuzinduliwa hapa yameanza kutekelezwa, na kwa hiyo tunaipongeza sana serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya usimamizi wako wewe ambaye ni msimamizi wa shughuli za serikali, lakini ukiwa msaidizi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunawapongeza sana. Naamini kabisa bila ya kuwepo pia udhibiti wa maafa, inawezekana haya tunayoyafanya pengine yasiwe na ufanisi wa kutosha. Naamini kabisa tutaenda kujadili namna nzuri ya kudhibiti majanga, namna nzuri ya kudhibiti maafa, ili hata yale ambayo tumeendelea kuyatekeleza yawe katika mazingira au yawe katika usalama wa kutosha.